Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya Tanzania, na leo ninayo habari nzuri kabisa kwa shabiki wa Yanga mara baada ya kocha mkuu Profesa Nabi kuweza kurejea, ikiwa ni siku chache tu zilikuwa zimesalia kuelekea mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans ambao wanakwenda kuchuana ikiwa ni mechi ya vuta ni kuvute. Sasa kocha Nabi siku chache zilizopita alikuwa haonekani kwenye kikosi cha Yanga kwa takriban majuma kadhaa. Mechi ambayo Yanga walicheza kwenye michuano ya CAF upande wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe. Timu ilikuwa chini ya kocha msaidizi Cedric Kaze, lakini pia wakaja wakacheza mechi nyingine dhidi ya Geita Gold ikiwa ni mechi ya kusaka mshindi ambaye anatakiwa kwenda kucheza nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam. Yanga wakafanikiwa kushinda, timu ikiwa bado chini ya kocha Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Yanga. Lakini habari njema, wakati zimesalia siku chache tu Yanga kwenda kuumana na Geita, kwenda kuumana na Simba, basi kocha Profesa Nabi ameweza kurejea na kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Kwenye mechi ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya ligi, Profesa Nabi ameonekana uwanjani, na hii inaonyesha wazi kwamba hivi sasa Yanga maandalizi ya kwenda kumkabili Simba ni mazuri kabisa. Yaani wameamua kweli kweli kwenda kutetea nafasi ambayo wanaitaka, nafasi ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara upande wa NBC Premier League namaanisha. Lakini pia hii inaonyesha pia kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinamsumbua Nabi mpaka ikapelekea au ikaweza kusababisha akaondoka au akawa haonekani ndani ya kikosi kwenye benchi la ufundi la Yanga, basi zimekwisha. Kurejea kwa Nabi ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Yanga ambao wengi wanaamini kwamba Profesa Nabi hivi sasa amekwisha kuzizoea mechi za dabi na amekwisha kuijua vizuri timu ya Young Africans pamoja na timu ya Simba pindi wanapokuwa wanakutana, kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaibuka washindi, kwa sababu hizi ni timu kubwa ambazo kwa Tanzania ni bora Yanga akafungwa mechi zote za ligi kuu, lakini linapokuja suala la Simba na Yanga haitakiwi aruhusu bao. Hivyo hivyo kwa Simba ni bora akashindwa mechi zote, lakini linapokuja suala la Yanga basi haitakiwi aruhusu bao. Ushindi kwenye mechi au ushindi kwenye mechi hii hapa huwa ni wa msingi sana. Kwa hiyo kurejea kwa Nabi inakuwa namna moja ama nyingine inakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga ambao wanakwenda kukabiliana na Simba Sports Club. Na kama mnavyojua ni kwamba Nabi hivi sasa ni moja kati ya makocha bora sana kwa Tanzania kwa sababu amefanikiwa kuiongoza Yanga kuitoa kipindi ambacho walikuwa wanasumbuliwa sana na Simba kwa takriban misimu minne mfululizo, lakini ujio wake ndani ya Yanga umekuja kuwa ni neema kwa sababu tokea amefika Yanga ni mechi chache sana ambazo wamepoteza, lakini pia hata kwenye ligi mwaka jana, msimu uliopita wakawa wameondoka na kombe la na ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini vile vile ni kwamba chini ya Nabi usajili mzuri umefanyika. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba majina ambayo anakuwa anapeleka kwa viongozi kwa ajili ya kufanya usajili yanakuwa ameyatoa yeye. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata kwenye usajili Nabi anakuwa anahusika sana. Sasa kuelekea Jumamosi, mtazamaji wa Umela Media, kuelekea mechi inayokuja, sio Jumamosi, kuelekea mechi ya tarehe 16 ya mwezi Aprili. Narudia tena, sio Jumamosi, Aprili 16 ya mwezi ya mwaka huu hapa 2023, Simba na Yanga ndo zinakwenda kuumana. Sasa mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia unaionaje game hii hapa? Nani ambaye anaweza kaibuka mshindi kati ya Simba na Yanga kutokana na uhalisia wa vikosi unavyouona kwa hivi sasa? Kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati ndo sasa Fanya hivyo ili ya kwanza kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa ukiwa popote pale duniani. Kama timu ya Umela Media tunathamini sana uwepo wako.